We have all our eyes wide open. Next month, August, we begin the mwaka, miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. We don't have a candidate, ati a presidential candidate. Ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Hajui Kalonzo, hajui Eugene, hajui Matiang'i, hanijui, hajui Riggy G, hajui Martha. What can he do? Why is this? Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Mimi nataka niseme hivi. Hapa Kamulu, mbele yako Apostle Musili and the entire clergy, if it is not me, kama sio mimi, mimi nitamuunga mkono, kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema, mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. And that does not mean wengine hawana maoni yao. That does not mean wengine hawana maoni yao, lakini tuacheni hii mambo ya kushinda. Ndio inafanya William Ruto aanze kuingilia kwa magazeti kwenda kuweka kacheche, eh? Akianza kusema ati hawa wamegawanyika. No, but it's because we are not speaking the truth. Speak what is in your mind.
Coalition making and coalition building is never an easy task. That I can tell you. And so when we do these things the way we will choose to do them, please give us that time, because we know the only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term. It doesn't need the scientific mathematics to know when you add all these numbers, there is absolutely no way he's not going to be one term. Media, we celebrate you. And particularly, the only voice remaining now is Standard Media. That's why you get a whole head of state going on Twitter, attacking the leadership of media houses. Freedom of the media is so important at this time that we cannot play with it. We have in our midst abductees, Kenyans who were on the 25th of June arrested by Kenyan police, not wale ambao wanavalia balaclava, put into police lorries, and then driven around the city, sometimes 30 minutes or so from their own testimonies here, and then transferred to the famous Subarus. So there's no doubt these were arrested by the Kenyan police, men and women who are supposed to serve the nation under the National Police Service. And I am tempted to say this, that when we take over as United Alternative Government and other Kenyans of goodwill, we will have in real time to reform the National Police Service. Because they cannot continue this way. We know that under them there is IPOA, Independent Police Oversight Authority, completely toothless. Kenyans are crying out for justice.
Kando na abductions zinazoendelea, extrajudicial killings and forced disappearances, this country imeanza kuchukua mambo ya goons kuwa ni mambo ya kawaida. Wale goons ambao mumeona Keumbu, mkiangalia picha ile vizuri, vile Mheshimiwa Matiang'i amesema, goons wako pamoja na polisi. Polisi wako kwa uniform, wako kando ya barabara, wenzetu wa Linda Mwananchi wanapita, wanapigwa na polisi wamekaa na goons upande mmoja. So hii tuko tunasema haiwezekani Kenya ipeleke polisi Haiti wapambane na goons.
Over 10,000 kilometers away. Alafu katika taifa letu tunakubali polisi wao wao wafanye na goons kuumiza Wakenya. So hayo ndio kati ya mambo tunasema, Mheshimiwa Fred Matiang'i, we want to stand with you on this issue ya kwamba the politicians who are involved in the Kisii violence in Keumbu, they must be arrested and action taken. Kama polisi hao hawatawashika, sababu tumeambia wanaandika statement, sisi tutachukua nafasi to ensure we have private prosecution against those politicians. They are known and we know who they are. Na hii si mara ya kwanza. Wakati tumeenda kama United Opposition Kisii, ndugu yetu Matiang'i akituhost, there was violence again. Vijana wakauawa. Sasa tunaambiwa vijana wengine wameuawa kwa hii weekend imepita. So how long can we go on shedding blood of innocent young Kenyans?